Leo asubuhi tungependa kutambulisha rasmi washindi wa Midweek Jackpot, na kwa wale ambao wanafahamu kuna jackpot mbili, kuna Midweek ambayo ina gemu 13 na pia kuna ile Super Jackpot ambayo ina gemu 17. Kwa leo tunasherehekea washindi wa Midweek Jackpot yenye game 13. Ningependa pia kuwapongeza sana washindi wetu kwa kuwa wamehangaika sana na kucheza na sisi kwa miaka. Wengi wao wamecheza zaidi ya gemu 100 za jackpot. Kwa hiyo sio kitu ambacho wameshinda jana, wamecheza mara moja, ni kwamba wamekuwa na sisi kwa miaka mingi sana, na wengine wamekuwa na sisi kuanzia tulivyoanza miaka 7 iliyopita. Kwa niaba ya kampuni ya SportPesa, nina furaha sana ya kuwatangaza leo washindi, na bila kuongea sana ningependa kumkaribisha Mr. Abbas Tarimba kuongea maneno machache na tutaendelea na hafla ya leo. Asante sana.
Tumefanikiwa kupata washindi 6 katika jackpot yetu ya timu 13 ya last week. Hii ni shughuli ya kiuchumi. Tunachukulia kwamba wengine wanafikiria kucheza betting ni kupoteza muda. Wapo watu wanaofikiria kucheza betting ni kamari. Kuna watu wanachukulia betting ni kwa watu wasio na shughuli. Watu wenye fikira hizo ningewaomba watambue kwamba betting si shughuli ya watu wasio na shughuli. Betting ni shughuli ya watu wenye shughuli. Betting ni watu ambao hawachezi patapotea. Betting ni shughuli ambayo watu wanatumia skills zao za michezo. Katika tasnia ya michezo ya kubahatisha, michezo mingi huchezeshwa kwa kutumia computers. Wenyewe wanaita kushinda ama kushindwa. Kuna mfumo unaitwa RNG, Random Number Generators. Zinatengenezwa kikompyuta such that kupata kwake ni kama vile pata potea. Huwezi ukajua wakati gani ushindi unapatikana, huwezi ukajua wakati gani unakosa. Na ndio maana wanatengeneza kitu wanaita hypothetical payout. Yaani wanafikiria watakaoshinda ni asilimia kadhaa, watakaoshindwa ni asilimia kadhaa. Hiyo wanaita hypothetical payout. Lakini ukija kwenye betting, betting ni aina ya mfumo ambao wachezaji hufanya utabiri wa matokeo ya michezo ambayo huchezwa kiwanjani na binadamu au na wanyama. Si mchezo ambao unategemea kompyuta inasema nini ama mchawi kasema nini. Ni mchezo purely unaokwendana na predictions, utabiri wako wewe. Kwa mfano, niwape mfano mwepesi labda. Timu ya Manchester City inakwenda kucheza na timu ambayo kwenye ligi ya Uingereza inaonekana kwa lugha za Kitanzania ni kibonde. Wala uhitaji kwenda shule kujua kwamba City kwenye mchezo ule anakwenda kushinda. Wenyewe wataalamu wanaita sure bet, yani una uhakika kabisa City inakwenda kushinda. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uwezo wa wachezaji wao, historia yao ya ushindi na namna wanavyocheza mpira ukilinganisha na opponent wake. Lakini hata wanapocheza mafahari, kwa mfano wanapocheza kwa timu za nyumbani, labda Young Africans na Azam kwa mfano, ndio timu kali za hapa nchini.
Utapata shida kuweza kutabiri kwa sababu Young Africans kwa mfano, kwa historia yake ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, mwalimu mzuri, wamekuwa wakishinda vikombe. Halikadhalika hata Azam ni moja kati ya timu nzuri Tanzania yenye wachezaji wazuri kutoka nje wengi, wanashinda, wamekuwa washindani katika ligi. Hivyo pale mtabiri anapata shida kidogo, lakini mwisho wa siku akili yake itamtuma aangukie wapi. Hivyo katika michezo yetu ya betting, mtu anapokwenda kucheza, sisi wataalam wa michezo hii tunasema hiyo sio kamari, anakwenda kucheza kitu kinaitwa skill game, anatumia akili zaidi, hatumii pata kupotea. Unapokwenda kutumia akili zaidi inaitwa skill, ni ujuzi na maarifa unayotumia. Hivyo wale wanaofikiria kwamba betting kwamba ni watu wasio na shughuli, hapa hawa washindi wetu kila mtu ana shughuli yake. Nimekuwa nikiwauliza hapa, kila mtu ana kazi yake. Kwa sababu kwanza huwezi ukacheza betting kama huna hela, na hela unaipata baada ya kufanya shughuli. Si kwamba betting unaweza kwenda kwenye klabu ya pombe labda ukampigia jamaa, bwana naomba funda kidogo, akakupa, au kwenye kile cha Arusha ukapiga, bwana naomba kidogo nipige. Hiyo unaweza ukapiga na ukalewa. Betting ni ya kwako wewe, it's yours. Hivyo mimi naomba Watanzania wanavyosikia kwamba kuna michezo ya betting, hii michezo ni kwa ajili ya watu wenye kufikiri, watu wenye ujuzi. Hakuna betting inayofanyika kama hujui game ambayo unakwenda kutabiria nayo. Na wanaocheza betting kwa Tanzania 90% wanacheza football. Na football Tanzania ndio mpira, ndio mchezo unaopendwa. Wapo wanaocheza basketball, wapo wanaocheza na kushabikia hata table tennis na michezo mingine midogo midogo. Hivyo football ndio major sporting event, yani ndio michezo mikubwa sana tunayotegemea katika mambo mazima ya betting. Hata shughuli yetu ya leo tumeweka michezo 13 inayofanyika duniani na kuwataka wachezaji wetu watabiri matokeo yale sawa kabisa. Na tumekuwa tukifanya hivyo tangu tumeanza kampuni yetu karibu miaka 7, tunaingia wa 8 sasa. Na katika kipindi chote hicho ukiangalia historia hii ni mara ya 8 kupata washindi wa jackpot. Naweza na nikadiriki kusema hatujawahi kuona Tanzania kampuni ikatoa washindi wengi wa jackpot zaidi ya SportPesa. Na kwa wale wanaweka kumbukumbu watajua kwamba katika hicho hao washindi wa 8 wapo wengine washindi mmoja, wako wawili wameshare, wako watatu wameshare, lakini kwa ujumla wao tumewalipa bilioni 5.2 katika kipindi hicho cha miaka 7, bilioni 5.2. Hivyo tumewafanya watu mabilionea kampuni hii. Na nakumbuka yuko ndugu yetu mmoja, sitaki nilirudie jina lake, lakini alishinda bilioni 1.2. Na mimi mwenyewe nilikwenda kumchukua kwa helikopta. Sijui maisha yake yakoje sasa hivi, lakini na yeye naamini atakuwa anaishukuru SportPesa kwa kuweza kumfanya kuwa bilionea. Na ukiangalia mamilionea wako karibu watu 14 ambao tumewafanya kuwa mamilionea kutoka kwenye kampuni hii tangu tumeanza. Na hao 14 wakiwemo ndugu zangu hawa ambao wengine wametoka Lindi, wengine wametoka Geita, wengine wametoka Dar es Salaam. Manake unaweza ukacheza SportPesa popote pale Tanzania ulipo. Hivyo leo tunashuhudia kuona kwamba wenzetu hawa wanaingia katika historia ya washindi wale 14 ambao wameweza kupata jackpots kupitia kampuni hii. Na nakumbuka wakati tumeanza michezo ya jackpot ilituchukua miaka miwili kuweza kupata mshindi.
Lakini baada ya hapo kila mwaka tumekuwa tukipata washindi. Na labda historia kidogo, mwaka 2019 tulipata washindi wawili. Mwaka 2020 tulikuwa washindi watatu. 21 tulipata mmoja, 22 tukapata mmoja, 24 tumetoa mara mbili. Mwezi wa Februari tulikuwa na mshindi mmoja na sasa hivi tuko na washindi sita. Hivyo historia inakuonyesha ni mara ngapi SportPesa imeweza kufanikiwa kupata washindi wakubwa kama hivi. Leo kama nilivyosema tuna washindi sita ambao wako hapa, wameshinda jackpot kwa kutabiri michezo 13 kwa usahihi kabisa. Kana ni mtu mmoja kwa mfano angechukua bilioni 1 milioni 130 423 bila kusahau na senti 60. Lakini bahati nzuri naweza nikasema wamepatikana washindi sita, wanakwenda kugawana kisawa sawa kabisa, kila mmoja akipata milioni 188 403 842 kila mmoja wao. Na uzuri wa jackpot ya SportPesa vile vile kuna kama alicheza kwenye kitu wanaita double combination, kujiongezea chances. Wapo miongoni mwao walijiongezea chances. Hivyo mbali ya milioni 188 yupo bwana mmoja anaitwa Frank Mwangwa na Colonel, wao watapata milioni 2,800,000 zaidi ya fedha zile kwa sababu ya kufanya hizo combination. Alafu Martin yeye atapata milioni 2,184,000 na Daudi atapata milioni 1,622,000. Hivyo nyewe wengine ambao hamkucheza combination, next time chezeni hizo pia, kwa sababu mnaongeza nafasi zenu za ushindi. Na katika fedha hizi muelewe, serikali inakwenda kupata 10% ya fedha zote hizo. Wao wote wanakwenda kuwa walipa kodi hao. Niwapongeze sana kwa kushinda, lakini pia kuwa walipa kodi. Na ndio maana mtu wa TRA amekuja hapa mate anamtoka, anajua kabisa na milioni 100 na ushei anakwenda kuzichukua kutoka kwenu. Hivyo hata mkisimama mahala popote pale kwamba nyie ni washindi wa jackpot ya SportPesa, mtambe vile vile kwamba mnachangia maendeleo ya Tanzania kwa kulipa kodi kubwa. Kila mmoja wenu akaenda kulipa kodi si chini ya milioni 18. Sio hela ndogo hata siku moja, ni hela nyingi sana. Hivyo pia hongereni sana kuwa Tanzania wazalendo ambao mnaingia kwenye historia ya ulipaji wa kodi. Hongereni sana. Na najua kila mmoja wenu hapa na kazi yake katika nyinyi washindi. Na kila mmoja na historia yake, kwa mlicheza kiasi gani, mara ngapi, mmejaribu jana au mmejaribu juzi au miaka mingi. Mtapata nafasi pia kuzungumza na waandishi wetu, na waandishi ni vizuri kwa wale ambao wako tayari kuzungumza, kuweza kuwaeleza Watanzania wengine uzoefu wao walionao, kwa sababu wasishinde wao wakapata wao peke yao, pia wakiwaambia Watanzania wengine, Watanzania wengine nao wanaweza wakafaidika na utaalamu wenu ambao mmeuonyesha. Hivyo naamini kabisa hamtakuwa wachoyo kuweza kuwaambia Watanzania wenzenu nini mmefanya. Nilikuwa nimetamani kuweza kuwa na zile fixtures ambazo mlizitabiri, lakini nyi wenyewe pia mnaweza mkakumbuka, kwa sababu kuna wengine wanakuambia nilikuwa naangalia zimetoka 10, sasa mechi mbili zile bwana zikawa zimechelewa chelewa zile, hata kulala sikulala, mara nasikia simu imelia, kitu Kimejipa SportPesa wameletea message. Unajua vitu kama hivyo, kuna wamepita katika kipindi chenye raha kidogo na kusubiri subiri sana. Kila mmoja wapo ana historia yake, na nitapenda kama mnaweza mkashare na waandishi ili Watanzania waweze wakafahamu. Lakini kwa kumalizia, nipende kuambia Watanzania kwamba SportPesa ni kampuni yenye uhai wa miaka zaidi ya 7 hapa Tanzania. Ni kampuni ambayo wakati wote tumekuwa tukifata weledi katika uendeshaji wa michezo yetu, na tumekuwa hatuchelewi kuwalipa washindi wetu. Hatujawahi hata siku moja mshindi halali akashinda akasumbuliwa katika kampuni hii. Hapana. Kama walikuwepo watu ambao wamesumbuliwa, wamesumbuliwa kwa sababu sisi SportPesa tunaamini hawakuwa washindi. Tunaishi Bongo jamani. Nafikiri mnaelewa tunaposema Bongo tunajua. Lakini mifumo yetu ambayo ipo Tanzania, kompyuta zetu zote ziko Tanzania, na ni kompyuta ambazo za kisasa kabisa na zinachakata matokeo. Waingereza wanasema split of a second, yani ndani ya sekunde tayari matokeo yameshakuwa yamechakatwa, mpira ukimalizika tu. Hivyo tunawakaribisha wale Watanzania wengine ambao yawezekana wakacheza na kampuni nyingine, wajaribu kucheza na SportPesa, wataona faida ambayo ipo. Na ndio maana sisi kile tunachokipata tunapenda sana kukirudisha kwa watu wa michezo. Kampuni hii imesaidia sana mpira wa miguu Tanzania. Kama mnakumbuka, mwaka 2017 tuliingia makubaliano kuidhamini klabu moja inaitwa Simba Sports Club. Tumekaa nayo miaka 5. Alafu klabu nyingine ambayo ndio mabingwa inaitwa Young Africans ambao tumekuwa nao, huu ni mwaka wa nafikiri wa 7 au wa 8. Tumekaa nao kipindi kirefu. Tuna Singida Fountain Gate ambayo ilikuwa ni inaitwa Singida kule. Tulikuwa nayo Namungo vile vile tuko nayo. Hivyo tumekuwa tukirudisha faida zetu kwenye mpira wa miguu. Hatukuwa tukichukua kila kitu sisi wenyewe, tumekuwa tukishare na watu wengine. Hivyo nimalizie kwa kuwapongeza ndugu zangu, nimalizie kwa kuwataka Watanzania watuamini, wacheze na sisi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.